Salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu za usulul fiqh, na leo tuko kwenye ukurasa wa 165, ndio sawa? Ukurasa wa 165 kwenye kipengele cha pili, isharatu nasi. Isharatu nasi, dokezo la dondoo. Isharatu nasi, dokezo la dondoo. Tulikuwa tukisoma katika mlango mkubwa ulioanza kwenye ukurasa wa 164, alqaidatu alula katika turuqu dalalati nasi ala alhukmi shar'i, njia za onesheo la dondoo juu ya hukumu ya kisheria. 165, isharatu nasi, ndio usio? Haya, mwenye kuona vinginevyo asubiri tumalize, alafu ataturudisha nyuma, kwa sababu tulisoma ukurasa 162 alfaslu thalith wal qawaid alusuliyah lughawiyya au dalalat, tukashuka nazo hizo, alafu tukaja tukasoma alqaidatu alula turuq dalalati nasi ala alhukm shar'i, tukasoma ibaratu nasi yote tukamaliza, na sasa tunasoma isharatu nasi kwenye ukurasa wa 165. Tuendelee. Dokezo la dondoo. Hiya dalalatul kalami ala maana, ni onesheo la maneno juu ya maana, ghairi maksudin, isiyokusudiwa, asalatan, kimsingi, wala taban, wala kiufuasi, yani si maana ya kwanza wala maana ya pili ya neno hilo. Manake neno linaweza kuwa na maana ya kwanza alafu linaweza kuwa na maana ya pili, eh? Ndio kule kwenye ibaratu nasi, kwenye maelezo ya dondoo tunachukua maana ya kwanza au maana ya pili, lakini kwenye isharatu nas, dokezo la dondoo, haimo katika maana ya kwanza wala maana ya pili, ni kitu kingine kabisa tunachoweza kukifahamu. Atatufafanulia huko. Yani kwa mfano, ikiwa mtu anakula alafu umetokea mbele yake akwambia karibu, maana ya kwanza ni nini? Usogee karibu na yeye alipo. Lakini maana ya pili, na wewe ule kama anavyokula yeye. Na hii ndo iliyozoeleka kwa mtu ukiwa unakula kwambia mtu karibu, manake unamruhusu kula pamoja na wewe. Lakini asili ya neno karibu lilikuwa na maana kwamba asogee tu karibu na wewe pale ulipo, sio kwamba ale. Ile kula ni maana ya ngapi? Ya pili kutoka katika neno karibu. Sasa hizi bado zote zitaingia katika ibaratu nas. Ikiwa karibu manake usogee ukae pale, au ikiwa karibu manake ule pamoja na nini? Pamoja na yeye. Na mazingira yatakutafsiria. Kama yuko dukani, je, anauza lakini alafu wakati wa chakula umefika na anakula hapo hapo, ukatokea dukani, karibu bwana, karibu, unataka nini? Haja kukaribisha kula, karibu tufanye biashara, na yeye anakula. Kwa hivyo ibaratu nasi inaweza kukupa maana mbili, maana ya kwanza au maana ya pili. Lakini hii tunayosoma sasa ni kitu chengine, ni kitu cha tatu tutakiona katika isharatu an-nas. Hiya dalalatul kalami ala maana, ni onyesho la maneno juu ya maana, ghairi maksudin, isiyokusudiwa, asalatan, kimsingi, wala taban, wala kifuasi. Yani haijawa maana ya kwanza wala haijawa maana ya nini ya pili, itakuwa ni maana ya tatu au ya nne na kuendelea. Walakinahu, lakini maana hiyo lazimun, ni ya lazima, lilmaana alladhi siqa alkalamu, kwa ajili ya maana ambayo imetirishwa maneno, lifadati, kwa kupata faida yake. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la lazima, si la kimaana liloingia kwenye dondoo, la lazima. Kwa mfano, umekwenda mahala unakunywa kahawa, unataka kunywa kahawa, kwambia nipe kahawa. Sasa manake ni nipe kikombe vile vile, kwa sababu haiwezekani kupewa kahawa akaja nayo mkononi na wewe akakukabidhi mkononi. Ni lazima aiweke kwenye kikombe alafu akukabidhi kikombe ndio unywe kahawa. Tumefahamiana?
Kwa hivyo hii ni maana, lakini iko nje kabisa ya maelezo, lakini imelazimika kwamba haitimii hiyo maana. Mtu anakuja anakuta kwamba choo kiko wapi? Alafu basi tu unamuonesha choo kile pale, alafu kimepigwa makufuli, kimefungwa. Kwani yeye alipokuuliza choo kiko wapi alikuwa anakusudia nini? Kwa hivyo hakukwambia nataka kujisaidia, akakuuliza tu choo kiko wapi. Kwa hivyo kumuonesha kile pale bado hujamsaidia kama kimefungwa makufuli. Mwambie choo hii hakitumiki hapa. Hapa hapana choo kinachotumika. Ndio utakuwa umemsaidia. Vinginevyo choo kile pale lakini anakiona kina kufuli au nondo, kimepigwa na misumari, itakuwa hujamsaidia choo chochote. Haya, kwa hivyo ishara tunasi inakuwa ni maana ya nje kabisa, lakini imelazimu kupatikana katika lile neno lenyewe. Mifano itasaidia. Ai, kwa maana almaana almutabadiru min alfadhi, ni maana inayofanya haraka kufahamika katika matamko yake. Watakunu dalatu nafsi, na inakuwa onesheo la dondoo hapo bil isharati, kwa dokezo, la bil ibarati, si kwa maelezo, ala maana ghairi maksudin, katika maana isiyokusudiwa, minasiyaki, katika mtiririko wa maneno, walaisa muradan bihi mubasharatan, wala haiwi makusudio ya moja kwa moja katika kuzungumza. Ni sawa sawa na mke wako yuko chumbani, kwamba kuna wageni basi njoo, na yeye hajavaa nguo, hawezi kuja mpaka afanyeje? Avae nguo. Sasa akitoka vile vile, ambia wewe umetoka, si umeniambia nije? Nilipokuambia uje nilikwambia, lakini uje umevaa nguo. Ulisema, sikusema, lakini ndio imefahamika pana watu. Utatokaje bila nguo na nimeshakwambia kuna wageni? Unaugua kichaa, nikutafutie vidonge vya mental. Lakini hiyo sasa ndio ishara tunasi, ni maana imeingia kwa ulazima, lakini haikutamkwa. Tunaifahamu kwa akili zetu tu kila wakati. Hata ukisema bwana kuna jamaa mmoja tumekutana chooni hapo, itakuwa mmekutana hamna nguo, mmekutana hamna nguo. Maana chooni watu huondoa nguo zao, lakini ukisema tumekutana hapo chooni haimaanishi kwamba eneo lenyewe la kujisaidia. Ni katika zile sehemu kando kando za choo, na yeye akiwa na nguo zake na wewe na nguo zako. Kwa ni vitu ambavyo vinafahamika bila kutamkwa, kwa kutumia akili tu. Sasa hizo ndo ishara za madondo yote. Humu ndo ambamo kwenye tafsiri za Qur'ani, kwenye tafsiri za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafika mahala tunapishana. Kuna mwingine hatizami ishara tu nafsi inasema nini, anatazama ibara tu an-nafsi peke yake, lililotamkwa tu maana ya kwanza na maana ya pili, lakini yale yanayoweza kufahamika kwa njia kama hizi haangalii, na kwa hivyo analeta migogoro. Ndio ukamkuta analazimisha kuingia na kiatu msikitini wakati kiatu chake kishakanyaga mavi ya kuku. Yeye amefahamu kwamba inafaa kuswali na viatu, manake uingie navyo msikitini hata kama vimekanyaga mavi ya kuku, kwa sababu atakuuliza aina dalil, hati dalil, lete hoja ya kwamba kiatu kikikanyaga mavi ya kuku kisiingie msikitini. Afikiri kutakuwa na maelezo moja kwa moja ya kusema hivyo. Kitu chochote ambacho kimeamuliwa kuwa ni najisi hakitafaa kuingia katika eneo la ibada. Basi hakuna haja maelezo ya ziada. Mengine tukiyapeleka kwenye akili humu yanaleta ubishi mkubwa sana mpaka mtashangaa nyewe wenyewe. Kuna mtu mmoja leo kuniambia Mtume hajawahi kuvaa suruali. Kwa hivyo sisi tusivae suruali, si sunna kuvaa suruali. Kwa Mtume hajawahi kuvaa nini? Kuvaa suruali. Kwa hivyo sunna ni kuvaa kikoi na kanzu basi. Lakini nikamvunja vibaya sana, kwa sababu katika simulizi la Fathu Makka, la ukombozi wa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye duka linalouzwa suruali na akanunua suruali mbili. Za nini? Avae kichwani? Azifungie kama kilemba? Azitundike tu ziwe makumbusho nyumbani kwake? Kwani suruali zikishanunuliwa na mtu kwa saizi yake anakusudia azifanyeje? Imesemwa kwamba akenda kuvaa suruali? Imesemwa kuwa kenda mahala panapouzwa suruali akanunua suruali mbili. Unakumbuka kwenye Bulughul Marami tuliposoma hadithi pia tuliikuta. Za nini kanunua suruali hizo mbili yeye? Sasa unataka hoja gani tena kwamba Mtume alivaa suruali zaidi ya hiyo nilokuambia? Kwenye nini ishara tu nafsi, eh? Haya bwana, na wako wanaume wananunua kanga alafu wafanye nini sasa?
Wavae wao, wavae wake zao. Kama hana mke kama wewe Ahmad hapo ulipo. Haya, twende bwana. Wa inama huwa maana, na si penginevyo hiyo ni maana iltizamiyun, ni maana ya kulazimika, lazimu lilhukmi, imeambatana na hukumu la asili ya msingi, almafhumi iliyofahamika, liawali wahlatin min an-nassi, kwa mara ya kwanza katika ile dondoo. Liawali wahlatin, kwa mara ya kwanza, min an-nassi, katika ile dondoo. Pale pale unapoambiwa tu, basi wewe unaweza kufahamu. Sasa mtu akisema mimi sasa hivi usiniache kidogo, unakwenda kwa kinyozi. Anakwenda kwa kinyozi kufanya nini? Kwa kawaida anakwenda kufanya nini? Kunyoa nywele, mpaka akwambie ninamdai pesa zangu. Unafuata pesa zako. Lakini na mtu akiwa kichwa chake ni kipara, alafu akafika kwa kinyozi akamwekea kichwa, anataka afanye nini? Manake ukiweka kichwa manake kina nywele. Kama hakina nywele unakiweka kwa kinyozi kwa ajili gani? Akipanguse. Sio kazi yake. Kwa hivyo kuna mambo mengine hata kama hayajatamkwa yatafahamika kwenye dondoo yenyewe. Na yakifahamika hivyo itakuwa inaitwa isharatun nafsi. Inaitwa, hebu tuseme sote, isharatun nafsi. Hiyo ndio itaitwa hivyo. Haikutamkwa, hakuna maneno yaliyoisema, lakini ndivyo ilivyofahamika. Tulikwenda kumgongea usiku, akatoka akatukaribisha. Basi alitoka vipi? Alitoka akavaa nguo, hawezi kutoka uchi. Ndio kilichofahamika, ingawa hakijasemwa. Twendeni, tunatoa mifano hii ili watu waweze kuelewa. Sasa anakuja kwenye mifano ya Kiqur'ani na kihadithi. Mithaluhu qauluhu ta'ala, mfano wake kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hivi, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, Suratul Baqara hiyo. Imehalalishwa kwenu katika usiku wa funga kustarehe na wake zenu. Imehalalishwa kwenu katika usiku wa funga kustarehe na wake zenu. Na tuliwahi kusema aya hizi zilivyokuja. Mwanzoni Waislamu walipokuwa wamefunga walifuata desturi walizozizoea kwa watu wengine katika kufunga. Hawakuwa na miongozo ya kutosha katika funga. Sasa ilikuwa ikifika magharibi ndo unafuturu kila kitu. Kula ule hapo hapo, kunywa unywe hapo hapo, na mama watoto umfuturu hapo hapo. Ikiadhiniwa lishai basi hakuna kula, hakuna kunywa na hakuna yale mambo yetu. Imetoka mpaka siku ya pili. Siku hizi baina al-maghrib wal isha dakika ngapi? 45 50 hivi kiasi. 1 hour haitimii. Chini ya saa moja. Chukua dakika 50 wastani. Kwa hivyo dakika 50 zilikuwa za kufanya mambo yote. Sasa inategemea ulicho kipaumbele chako nini. Ikiwa kipaumbele chako kula, utakula. Kipaumbele kunywa, utakunywa. Kipaumbele mama watoto, utafuturu kwa mama watoto. Sasa ukichelewa tena basi mengine yanakutoka yote. Ikawa yameleta tabu hayo. Mwenyezi Mungu akasema alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, amejua Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mlikuwa mnazinyima nafsi zenu raha. Ndio ikaja hiyo kwanza, ikaja hiyo uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajri thumma atimu siyama ila al-layl. Kwa hivyo ikaja ruhusa ya kwenda na mambo yote madhali alfajiri bado haijaingia. Kwa hivyo utaanza na naftari, utapiga vizuri, utapumzika, utasali tarawehe, utarudi, bado mzigo upo na muda upo, utaendelea nao. Na kwa wale ambao wanakula sana futari, tunashauri ale kidogo tu kwanza, ili asije akawa mvivu kwenye tarawih au kwenye salati lishai, ala kali arudi asali lishai amalize, alafu tena anaweza kuendelea kula akitaka, si chake mwenyewe, kwani atakuta kishamuondolewa, sikipo kile. Lakini kuna mwingine tena magharibi pale anakaa kitako kupakia, halafu hanyanyuki mpaka kwa winchi ya bandarini, nzito kweli kweli, tukimpa mkono twenzetu haji. Hii spika yako bwana haitaki kurindima hii. Haya, ala kule hali, twendeni. Kwa Kwa hivyo ndio uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, imehalalishwa kwenu katika usiku wa funga kustarehe na wake zenu. Suratul Baqara hiyo, sura ya pili aya 187. Yadullu biibaratihi, inaonesha kwa maelezo yake ya wazi wazi, ala ibahati alwiqa'i, juu ya kuhalalisha kumwangukia mkeo au kumuomba radhi. Tunasema kwa mafumbo, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumwangukia mama watoto au kumwomba radhi, maanake kufanya kile kitendo alwiqa'i, ni halali fi kulli ajza'i llaili, katika zote sehemu za usiku, ila tului alfajri, mpaka kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri. Kwa hivyo magharibi tu ikishaadhiniwa uhalali tayari upo pale. Sasa kama wewe umeona umekosa tende, tende yako iwe hiyo, shauri yako, lakini magharibi itakupa tabu. Sali kwanza magharibi, alafu ndo kapiga hiyo tende yako. Ila tului alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hiyo ni wazi wazi. Wayufhamu minhu, na inafahamika kutokana na hiyo ukurasa 166 sasa, bitariqi al-isharati, kwa njia ya dokezo, ibahati al-isbahi, kuwa ni halali kuamka junuban na janaba, fi halati saumi, katika hali ya kufunga. Kuamka na janaba manake unaweza ukafanya kile kitendo usiku ule baada ya tarawehe, alafu ukalala, au pengine baada ya daku, umepiga daku lako saa 7 za usiku, saa 8, ukapiga na daku la mama watoto, halafu ukakaa kwenye kochi mwenyewe ukafungua na feni ukasema hapa nasubiri kidogo, halafu nikakoge. Mechi kali ile na viungo vimenyoshwa sana, ukasinzia, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar alfajiri. Basi si tatizo, madhali wewe hukukifanya kile kitendo ndani ya wakati wa alfajiri, ulikifanya wakati wa usiku, lakini ulichelewa kukoga tu. Tumefahamiana? Tena leo hapa kuna mtu njiani kanisimamisha, kaniuliza swali hilo. Je, ikitokea bahati mbaya mpaka alfajiri kakupita, ukaamshwa na jua, pengine umesinzia, dirisha lako linapigwa na mwangaza wa jua, unakuchoma ndo ukaamka. Toba, subhanallah. Kimbilia kukoga, saumu yako ipo, lakini umekosa sala alfajiri katika wakati wake, na ziko fadhila utakuwa umezipoteza, lakini saumu ni sahihi kwa kukimbilia madhali kitendo hukukifanya baada ya alfajiri, ulikifanya kabla ya alfajiri, lakini kukoga ndio umeenda kukoga baada ya alfajiri. Ama ukijichelewesha kwa makusudi ukaacha kukoga mpaka alfajiri ikaingia, hapo umejipa matatizo. Wako wanazuoni waliosema saumu yako itakuwa batili, na wako waliopendekeza tu kwamba funga ile, lakini uje tena ufunge siku moja, kwa sababu umefanya uzembe. Kwa sababu umefanya nini? Uzembe. Lakini likikutokea la bahati mbaya mpaka alfajiri kaingia, basi kimbilia kukoga na saumu yako iko pale pale pale. Tumefahamiana kwenye point hiyo. Na mambo yenyewe ndio yako wakati huu, sijui kama hajamtokea mtu au yako njiani atamtokea, lakini huu ndio wakati. Imefahamika hiyo, eh? Kwa hivyo inaonesha kwa maelezo yake kwamba mtu anaweza akaamka hali ya kuwa ana nini? Ana janaba, lakini bado ikawa saumu yake ni sahihi. Lianna, kwa sababu ibahata alwiqa'i, kuhalalisha kuingilia, ila tulu'i alfajri, mpaka kuchomoza alfajiri we ndo mwisho, yastalzimu, inalazimu an yatlua alayhi alfajru, kuchomoza alfajiri kwake, wa huwa junub, na hali ya kuwa na janaba. Manake kile kitendo cha kusema namaliza alfajiri imebakia dakika 5, anakwenda chooni, anafungua kila mfereji, watu wa bara wanasema bomba, kila bomba analofungua, kila mfereji anaofungua maji hamna. Alitegemea maji kwenye ndoo, washakogea watoto. Anafanyaje? Anaanza kuhangaika na maji, adhana alfajiri inaadhiniwa. Lakini huyu madhali yuko kwenye harakati za kukoga, basi sala yake, somo yake itakuwa ni sahihi. Kwa wale wa vijijini, anataka kwenda kisimani akachote maji akoge huko huko, tochi hana, au tochi kaishtukizia imekwisha betri. Haya, ameanza sasa kutafuta tochi kwa jirani, ende zake mpaka kisimani achote maji akoge. Tayari ngoma ishakuwa ngumu. Tumefahamiana, eh? Lakini kwa huyu madhali alfajiri imemkuta na janaba, lakini hakufanya kile kitendo wakati alfajiri imeingia, alishafanya mapema, somo yake ni sahihi, aharakie sasa kwenda kukoga na kutafuta maji kama itakuwa maji ni shida. Tumeelewana? Na ikishindikana kabisa atatayamam. Kakosa maji kabisa atatayamam kwanza kuiokoa ile hali.
Alafu tena atizame mengine yanokuja mbele yake. Wa hadha almaana ghairu maqsudin bisiyaq, na maana hii tuliyosema haijakusudiwa na mtiririko wa aya ile, walakinahu lazimu lilmaana almaqsudi minhu, lakini imelazimiana na maana inayokusudiwa, kwamba ndivyo ilivyoweza kufahamika kwa njia ya ulazima kwamba itakuwa hakuna neno madhali kitendo kakifanya kabla ya alfajiri, lakini akimbilie kwenda kutafuta kukoga, sio akae tena anacheza. Hiyo mfano wa kwanza wa isharatu nas. Na nimekwambia ni maeneo haya ndio maeneo ambayo nataka umakini sana. Tutazame eneo la pili, analitolea mfano wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi, na ni wajibu kwa yule ambaye amezaliwa mtoto kwa ajili yake kuwaruzuku hao wake na kuwavisha hao wake kwa wema. Hii iko katika Suratul Baqara tena sura ya pili aya 200 na ngapi hiyo? Na 33 au na 2 na 3. Aya ilikuwa inasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Aya imetiririka kwenye suala la talaka, ilikuwa habari za talaka, at-talaqu marra marratan, imekuwa tumeingia katika eneo hilo. Sasa ikiwa mwanamke aliyeachwa ana mtoto ananyonyesha, basi ni wajibu wa mume aliyemwacha kumhudumia mwanamke yule na mtoto yule mpaka amalize kunyonyesha, kwa sababu yule mtoto ni wako na lile jukumu la kunyonyesha bado ni la yule mama kwa ajili ya mwanao. Na maziwa hayatengenezwi na njaa, yanatengenezwa na shibe. Yaani watu wengi hawaelewi kwamba maziwa ya mwanamke na maziwa ya mnyama yote hayatengenezwi na njaa, yanatengenezwa na nini? Na shibe. Tena vyakula vya maana, virutubisho hasa ndio vinavyotengeneza maziwa, kwa sababu maziwa nayo ni chakula. Sisi si tunakunywa ya ng'ombe, si tunakunywa ya mbuzi, si tunakunywa ya kondoo. Kwa wale ambao wanajua wana kondoo wanakunywa maziwa ya kondoo, maziwa ya ngamia tunakunywa. Sasa ni chakula kile. Kwa hiyo unafikiri yale maziwa yanatengenezwa na nini? Yanatengenezwa na chakula pia. Kila anapokula vizuri ndio anatengeneza maziwa vizuri. Sasa mwanao aliyezaliwa ndani ya kipindi cha miaka miwili anatumia maziwa ya mama yake, ndio chakula chake. Sasa kitatengenezwa vipi chakula kile kama huyu mama hajala vizuri? Na ikiwa wajibu wako kumlisha mwanao, basi ni wajibu wako kumlisha huyu mwanamke anayemnyonyesha nani? Mwana, hata kama umemwacha. Lakini gumu hili kwenye utekelezaji ni gumu kweli kweli. Wanaume wakishakuacha wanawake, wana watoto wananyonyesha, wanahudumia kama wanahudumia, ni kipindi cha eda tu cha miezi mitatu. Ikimalizika miezi mitatu haja, na kama kaolewa kwa wengine ndo kabisa hakubali kupeleka. Lakini miaka miwili ile yote unatakiwa umpelekee nini? Umpelekee huduma huyu mwanamke kwa ajili ya mtoto anayemnyonyesha, kwa sababu maziwa yanatengenezwa na shibe, hayatengenezwi na nini? Na njaa. Lakini ngumu sana kwenye utekelezaji sheria. Hata sisi mashehe tukipimwa wengine tunafeli katika hili. Sizungumzii kila wengine, hata mashehe vile vile kesi zao wakati mwingine ukiamua tunafeli kwenye eneo hili la kumhudumia mwanamke wakati ananyonyesha, hata kama umemwacha au bado yumo ndani ya ndoa. Kwa hivyo anasema wa alal mauludi lahu, na kwa yule ambaye amezaliwa mtoto kwa ajili yake, yani baba, anamuita mauludi lahu hapa, baba ndo mauludi lahu. Hata kama keshaacha si mume tena, lakini bado ni nani? Baba wa mtoto, lakini yeye si mume. Basi rizquhunna, kuwapa riziki zao wale wanawake. Yule mke ushamwacha, si mkeo tena, madhali ana mwanao ananyonyesha, basi riziki yake itoke kwako katika kipindi chote cha miaka miwili. Ngumu hiyo utekelezaji wake. Na kama kaolewa na mtu mwingine ndo balaa. Balaa pande zote mbili. Kama kaolewa na mtu mwingine mmoja, yule mtu mwingine atahisi kumbe bado anamtaka, anamletea huduma, wanatakana hawa. Unampa wasiwasi yule baba mwanamume mwingine alioa. Tumefahamiana? Lakini unaweza kumkuta mwingine aliyeoa bwege, asema oh, nishapata mtu wa kunihudumia miaka miwili, kazi rahisi, anabweteka naye. Huyo anakuwa sasa mume bwege. Akipatikana mume mjanja balaa, akipatikana mume bwege balaa. Sasa wakati mwingine lazima lisimamiwe na familia hili. Ni vizuri kama kule ulikoacha Kuna baba au kuna mama kule, wale wakwe zako ndio upeleke ile huduma ili yeye akachukue kwa wazee wake, sio uingie wewe moja kwa moja, au mwachie yule mama anakwenda anamtizama mjukuu, halafu anakuletea taarifa kinahitajika hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa rizquhunna akasema chakula chao wale wanawake wanaonyonyesha, japokuwa si mkeo tena, kaolewa hajaolewa, lakini kipindi ambacho anakunyonyeshea mtoto bado unao wajibu wa kupeleka nini? Kupeleka huduma. Tumefahamiana eh? Kwa sababu yule mwanao hawezi kula mpaka ale mama yake ashibe ndio atengenezwe maziwa. Sasa kimsingi humlishi yule aliyekuwa mkeo, unamlisha nani? Mwanao, lakini kupitia yule aliyekuwa mkeo. Alafu nenda mbele nasema wakiswatuhunna, na mavazi yao vile vile. Hao wanawake nguo mpelekee, sio chakula, tuna nguo. Siku moja mtu mmoja akaniuliza, shekhe, nguo za nini na huyu si mkeo tena? Nataka nikwambie, mwanamke anaponyonyesha nguo zake zinaharibika mapema kuliko wakati mwingine wote. Jasho lake peke yake linachangia katika kuiharibu nguo na kuichakaza haraka. Mbali yale mazingira anayokuwa nayo kila wakati ya kumnyonyesha mtoto, na yule mtoto kumshikashika, mara kajichafua, mara hivi mara hivi, suala la nguo linakuwa ni sehemu vile vile ya huduma. Kwa hivyo na nguo vile vile apelekewe, sio tu chakula. Ndio tumesema tukiitia aya hii kwenye utekelezaji tunaweza kujikuta tumefeli wengi katika eneo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe tulipokosea, na pale ambapo tumefanya vizuri tukute thawabu zetu. Lakini bil maarufi, kwa wastani wa wema, wastani wa wema, asikomolewe mtu. Isiwe tena naye kashaacha akome. Kama ilikuwa analeta 5,000 kwa siku, sasa ataleta 10,000. Isiwe hivyo. Asipandishiwe gharama yule nini, yule mume akakomolewa. Lakini na vile vile naye asiseme kwa kuwa nishamwacha si kwa ajili ya kula tu na maziwa ya mtoto, nitampeleka 2,000 kwa siku zinamtosha. Nitapeleka 1,000 siku nikikosa nitapeleka nauli ya daladala 500. Naye asifanye hivyo. Asiangushe sana, naye asipandishiwe sana. Iwe bil ma'ruf. Tumefahamiana? Kama ni kumnunulia nguo yule mwanamke na mtoto, basi tena isifanywe kwa gharama za juu kwa makusudi ya kukomoa. Naye asifanye gharama ya chini akampelekea kaniki kama vile ni mwanamke wa Kisukuma. Iende katika wastani unaoridhisha pande zote mbili. Hiyo ndio aya hii. Na tumetolea maelezo kwa sababu imehusu sehemu kubwa ya sheria. Kwa hivyo tumeieleza katika namna gani. Hasa anasema yadullu biibarati, inaonesha kwa maelezo yake, ala wujubi nafaqati alwalidati, juu ya kupasa kuwahudumia wanawake waliozaa, wazazi. Alwalidati hapa kwa maana ya wazazi kihospitali. Maana hii wazazi kihospitali ina maana nyingine, na wazazi katika Wizara ya Elimu ina maana nyingine. Ikiwa mwalimu mkuu ameandika barua kuwapa watoto wapeleke makwao, mje na wazazi wenu, anaweza kwenda baba au mama. Lakini hospitali ukiambiwa mtoto mdogo akaambiwa uje na mzazi wako, ni mama yake. Ndio maana kule kuna wodi ya wazazi. Wodi ya wazazi hospitali wanakwenda wanawake, hawendi wanaume. Ukaenda wewe ukasema nimeona hapa imeandikwa wodi ya wazazi na mimi mzazi na watoto nimekuja hapa, utachekwa. Sasa mzazi kule ni yule anayejifungua kwa hospitali. Lakini kwenye Wizara ya Elimu kwa maana ya skuli na maeneo mengine, madrasa, chuoni, wazazi ni yeyote, baba au mama. Tunafahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo hapa tunazungumzia wazazi kwa maana ya kihospitali. Walwalidatu, na wazazi, yani akina mama wanaojifungua. Ujubu nafaqatil walidati, wajibu wa kuwapa huduma wanaojifungua. Almurdhiati, wenye kunyonyesha. Wenye kunyonyesha. Wako wanawake hawanyonyeshi kwa sababu wengine za kiafya, hawana maziwa, wana machuchu lakini maziwa hawana. Nikisema hivyo tumeelewana vizuri hapo? Sio nikasema mwanamke hana maziwa mkafikiri ndio kama sisi vifua vyetu vya kiume. Maziwa anayo machuchu, lakini maziwa kwa maana ya kile kinachotakiwa kitoke, wengine hawana kwa sababu za kiafya na kimaumbile. Na wengine hawataki kunyonyesha kwa sababu yanaanguka maziwa.
Yanakuwa kama malapa. Wako wanawake hawapendi kunyonyesha, wanataka muda wote yawe yamesimama tu kama ndizi ile ya nini ya pukusa, kuwatia watu mshawasha. Na hasa mataifa magharibi. Sasa imebainika kwamba nchi za Ulaya nyingi wanawake hawanyonyeshi, watoto wanapewa maziwa ya kiwandani, wengi hawanyonyeshi watoto. Lakini sisi tulionyonya vizuri miaka miwili enzi zetu, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na afya zinakuwa imara, hasa viungo, mifupa. Na wale ambao wamenyang'anya na ziwa, yani mwaka mmoja kitumbo ndi, mwaka wa pili kitumbo ndi, anazaa tu, wanakuwa vile vile dhaifu, hapati muda wa kunyonya ipasavyo. Aya hii pia inazungumzia habari za uzazi wa mpangilio, kwamba ikiwa anyonyeshe miaka miwili mfululizo, maana yake ni asibebe mimba, ndo maana yake. Na kwa hivyo apangilie uzazi. Siku moja tulikwenda kwenye semina hiyo, baadhi ya mashehe wanapinga kabisa uzazi wa mpango, na watu wa afya wanautetea uzazi wa mpango. Na tukafika mara tukasema hapana, tuwe na msimamo wa wastani. Kuutetea uzazi wa mpango kama wanavyotangaza watu wa mataifa ya magharibi hatuwezi kukubali, sababu wao wamekwenda mno. Lakini na kuupinga kabisa hatuwezi kuupinga, kwa sababu kuna sehemu unafaa kwa namna zake. Kwa hivyo ukiwa utanyonyesha kwa miaka miwili, basi lazima uwe una uzazi wa mpango kwa hali ya kawaida. Kwa hivyo hiyo imekuja katika namna kama hiyo. Kwa hivyo wa ala almauludi au rizquhunna kiswatuhunna bil ma'ruf, al-Baqara yadullu bi ibarati ala wujubi nafaqati alwalidati almudhi'ati wa kiswatihinna, na kuwapa mavazi tena ala alwalidi, kwa mzazi wa kiume, duna al-ummi, pasi na mzazi wa kike. Kwa mwanamke hana wajibu weye, wajibu wake unabaki ule wa kunyonyesha tu na kulea mtoto basi. Suala la kulishwa yeye chakula ili apatikane maziwa ni wa mume. Suala la yeye kuvaa nguo za kumstiri na kumtosha katika kipindi chote cha kunyonyesha ni wajibu wa mume mwenye mtoto. Ikiwa kaacha kutekeleza wajibu ule, sawa, hapo ndo atatekeleza mwanamke au mtu mwingine yote katika ukoo, lakini kimsingi wajibu unakuwa wa nani? Wa mume. Duna al-ummi, pasi na mama. Wayalzamu minhu, na inalazimika kutokana na fahamu hiyo, anna alwalida la yushariku ahadun fil infaqi ala auladi, kwamba mzazi hashirikiani na yote katika kuhudumia wanawe mpaka ashindwe. Wewe umepata watoto mwanamme, alafu unategemea watu wakusaidie kulea? Mpaka iwe huna uwezo wa kulea, huna uwezo wa kutoa huduma, wajibu ule wataupokea watu wengine, lakini kimsingi ni wako wewe mwenyewe. Na ndio maana kuna mzee mmoja tunaye huko juu, ana miaka 70 lakini bado ana nguvu zake, kaoa mwari. Wazee watoto wake wamekasirika, anaambia baba, utakuja kupata watoto halafu huduma huwezi kuwahudumia, itatulazimu sisi sasa tuhudumie tena watoto wako wewe. Hiyo tunahudumia watoto wetu, tunahudumia watoto wa baba yetu ambao ndugu zetu. Oh, hatukukataza, lakini tafuta scraper. Jana jike zuri zuri linatafunika lakini halizai. Ingekuwa hujapata mtoto tusingekulaumu, lakini sisi tuna watoto wako kike kiume tupo, tushapata watoto na wajukuu na kila kitu. Unachotafuta kitu gani? Tafuta scraper pwaya pwaya hivi. Akasema ah, bwana niacheni, na kama mtashindwa kunisaidia nitahudumia mwenyewe. Ana miaka 70 na sasa hivi mke wake ni mjamzito, na mke wake ana miaka kama 20. Katika wanawe nafikiri wa 7 hivi ndo ana umri kama huo. Sasa huduma ni wajibu ni wake, lakini uwezo wako wa kufanya kazi ushaanza kuwa mdogo. Akiporomosha vitoto tena pale, kazi itakuwa kwenye huduma. Tumefahamiana? Ndio watu wazima wakati mwingine hatusikilizi ushauri wa watoto wetu, lakini watoto wakati mwingine wana ushauri mzuri, bora angetafuta scraper tu la kupumzika nalo. Amari wafanyaje? Unasemaje? Unakubaliana na hoja ya kwamba tafuta scraper? Ala, mwenyewe anataka raba bendi mpya inatoka benki. Haya bwana. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hiyo ndio maana yake. Lianna nasaba mukhtasun bi, kwa sababu nasaba inamhusu yeye, wale watoto wanakuwa ni watoto wake yeye. Katika tafsiri ya Kiislamu na jamii nyingi, wewe unaitwa kwa ubini wa baba yako, fulani bin fulani, fulani bin fulani. Kwa hivyo nasaba ni yako. Wa ala almauludi lahu, na yule ambaye watoto wamezaliwa kwa ajili yake. Kwa hivyo nasaba na ukoo unakwenda kwake na huduma. Kwa hivyo Asione raha tu kwamba yule mwanangu kesha kuwa rais, unajitapa mwanangu, kesha kuwa waziri mwanangu ndio, lakini alipokuwa mdogo ulimpa huduma. Kesha kuwa mwanamichezo maarufu mwanangu le, kesha kuwa mfanyabiashara maarufu mwanangu, lakini alipokuwa mdogo ulimhudumia. Ile nasaba inakuja kwako, lakini inakulazimisha uwe na wajibu wa kutoa nini? Wa kutoa huduma. Tumefahamiana vizuri hapo? Na hata ule ukoo wako upande wa baba yako ni hivyo hivyo. Kama babako amezidiwa, ameshindwa, ana uwezo au amefariki, wajibu unaingia kwao kukuhudumia wewe. Lakini sasa kwenye ukichunguza maisha yetu ya kijamii haya, waweza kukuta mtu wale wazee wake wala hawakumjali, pengine baba yao alikufa mapema, walikuwa dhaifu, na wale tena ukoo babake hawakumjali. Alafu mtu anakuja anainuka, akishakuwa mkubwa, akishakuwa maarufu, kila mmoja na mtoto wetu yule, mtoto wa kaka yetu yule. Leo tena siku zote hizo hamkutimiza wajibu wenu, lakini ndio tunawaonea huruma wengine, hatuwapigi virungu, lakini watakao wapigwa virungu wengine hawana adabu. Mnakuja kujitokeza dakika za mwisho, mtu kishakuwa maarufu, kishakuwa na uwezo tena ndio mnajifanya wenu. Alipokuwa na shida, fungeni milango, anakuja, hamumtaki. Tumefahamiana eh? Haya, kwa hivyo itakuwa nasaba, nasaba ni yake. Waelzamu minhu aidan, na italazim kutokana na hilo vile vile, anna lilwalidi inda alhajati, kwamba mzazi wa kiume wakati wa mahitaji, an yatamallaka min mali, ana haki ya kujimilikisha katika mali ibnihi, ya mwanawe, ma yasudu bihi hajatahu, kiasi cha kukidhi mahitaji yake, kwa sababu yule mtoto ni wake na nasaba ni yake. Kwa hivyo mtoto umekuwa tajiri, baba yako maskini, ana haki ya kuja kuchukua mshahara kila mwezi, hata kama hafanyi kazi yoyote, kwa sababu wewe ni wake na umenasibishwa na yeye, na yeye alitimiza wajibu wake ulipokuwa wewe mdogo, akakuhudumia mpaka ukafika hapo. Sasa kama ulimwengu umekuchekea, maua yamechanua, mambo mazuri, na wewe hakikishe pale unamweka vizuri baba. Hautaki babako ana haki ya kuja kuchukua, wala hajadhulumu. Anaweza akachukua kitu na ukimshtaki katika dini ya Kiislamu atakushinda, lakini naye achukue kwa kiasi. Ma yasuddu hajatahu, kile kinachokidhi mahitaji yake. Mimi naijua familia moja, Mungu inshallah walipe thawabu tunaoshuhudia kwa wema. Wamepata nguvu, baba yao bado anataka kustarehe, anaoa vijana jike vidogo vidogo kama hivyo tulivyosema. Lakini walichofanya wao, wamemchukua baba yao wamemweka store. Yaani kwenye biashara zao yeye yuko store, ukiingia mzigo anaandika, ukitoka anaandika. Kiasi kujua tu kimeingia nini, kimetoka nini. Lakini mshahara anaopewa ni mkubwa kweli kweli. Wanamkunjia kila mwezi burungutu la sawa sawa. Na yeye anakuja pale anakaa kitako tu na chupa lake la kahawa anakunywa huku anaandika. Boksi ngapi hizo? Boksi ngapi zimetoka? Ngapi zimeingia? Lakini mwisho wa mwezi bahasha yake nzito. Alafu anakwenda zake kukaa na mke wake kichinchiri huko, anatumia kwa raha zake. Nasema hakuna namna, ndio tunamkirimu baba, anafanya kazi nyepesi lakini mshahara mkubwa katika kampuni ya wanawe. Hakuna kosa. Wamefanya vizuri. Na ule ndo uzima wake ule, kuwa anatutumuka, alafu ile pesa anaijua thamani yake kwa sababu kaihangaikia. Na huko anaanzisha familia nyingine, vitoto vijukuu. Kwa hivyo na sheria ndivyo inapozungumza. Lakini ma yasuddu bihi hajatahu, kiasi cha kukidhi mahitaji yake. Lianna waladahu lahu, kwa sababu ile ni mtoto wake. Famalu waladihi lahu, basi na mali ya mwanawe na yeye ni yake. Lianna almauluda nusiba li abihi, kwa sababu aliyezaliwa akapewa nasaba ya baba yake. Biharfi lami, kwa harfi ya lam pale, alladhi yufidu liikhtisas, ambayo katika lugha inaleta faida ya kwamba anahusika. Wa ala almauludi lahu, na kwa yule ambaye mtoto kazaliwa kwa ajili yake. Hiyo sura Al-Baqara. Kwa hiyo lahu hapo inaonyesha kuwa yeye ndo anayehusika na yule mtoto. Kwa hivyo ana haki ya kuchukua au kulipwa kadiri ya mahitaji yake. Suratul Baqara. Wa yuayiduhu, na inaunga mkono al-ikhtisasu, kuhusika, as-sarihu, wazi wazi, alwarid, kulikokuja vile vile fil hadithi nabawi, katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni mali ya baba yako. Maneno haya yananikumbusha mbali kweli kweli. Wewe na mali yako ni mali ya baba yako. Wa hadha ala sabili al-adabi, na hii imekuja tu kwa mtindo wa kumwadabisha mtu alokuwa mkorofi. Lakini almulka mustaqilu, lakini ukweli mamlaka inajitegemea. Ngoja nifafanue hii. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallam kumlalamikia kwamba mimi na familia yangu na shamba langu na mifugo yangu na biashara zangu, Babangu anaishi kijiji chengine kutoka pale ninapoishi, na yeye ana mke wake mwingine, sio mamangu. Mamangu alishakufa. Lakini kila mwezi anakuja ghafla anachukua kitu kwangu. Kwenye shamba anaweza akachukua chakula, mazao, kwenye mifugo anaweza akabeba mbuzi mmoja akaondoka naye au kuku hivi, ananinyang'anya, sipendi kabisa. Mtume akasema basi kesho nitamuita. Akaitwa baba yake na yeye yupo. Akamwambia, mzee, kwa nini unamfanyia vitendo hivi mwanao? Akasema, sikiliza, huyu mtoto nimemzaa, nimemlea, nimemsaidia mpaka akafika hapa. Mimi maisha yameniendea kombo, naishi kijiji chengine na mke mwingine, lakini hali yangu ngumu. Kwa hivyo kila nikiwa na shida mimi sina pa kukimbilia, siombi, siibi, namnyang'anya huyu huyu mwanangu, ndio shida zangu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, chukua, lakini usimkomoe, chukua kiasi cha mahitaji yako. Yule mtoto akaonekana kununa, kwa nini? Mtume akamwambia, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni mali ya babako. Wewe mwenyewe na hiyo mali yako nyote ni mali ya babako, msaidie. Maneno makali kidogo katoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukweli ni kwamba mali ni mali yake mwenyewe, sio mali ya babake, maana ndio kaichuma na kuitafuta. Lakini kwa sababu alikuwa mkorofi, hataki kumsaidia baba yake, kwa Mtume sallam akamtia adabu kumwambia, wewe na mali yako ni mali ya nani? Ya babako. Ukubali na babako kufaidika vile vile katika kile chako, lakini msikomoane tu, muweke utaratibu wa vipi atafaidika huyu mzee, na kama unaweza kumtafutia mradi akaendesha mambo yake yakaenda, basi fanyeni hivyo. Kwa hivyo inaonekana baba au mama atakuwa na haki, lakini almulka mustaqil bado, lakini mamlaka itakuwa ni huru ya yule mtoto, sio yule baba, isipokuwa baba naye atastahiki kuchukua chochote kutoka yule mtoto ili kuendesha maisha. Tumefahamiana eh? Wayalzamu minhu, na ina lazim kutokana na ufahamu huo kadhalika vile vile adamu jawazi stijari al-ummi ala al-irdai, haitofaa kumkodi mama katika nini? Katika kunyonyesha, fi halati qiyami zawjia, katika hali ya kusimama kwa ndoa. Taka lifahamike kwamba ikiwa ndoa ipo, mmepata mtoto na wewe unamhudumia mkeo, mkeo atakuwa na wajibu wa kumnyonyesha mtoto yule, wala asitake kulipwa. Kwamba mimi nanyonyesha mtoto, kwa hivyo gharama za kumnyonyesha mtoto nipe. Gharama gani? Na wewe ni mke wangu, na chakula unachokula ni kwa gharama zangu, na ndio kinachotengeneza hayo maziwa. Tena unataka nini? Timiza wajibu wako kama ninavyotimiza mimi wajibu wangu. Mimi wajibu wangu naleta huduma, na wewe timiza wajibu wako kwa kumnyonyesha mtoto, nayo ndio huduma unaoitoa. Halafu akishaanza kula, basi wajibu wangu utakuwa mimi kuleta huduma ya chakula, ukampikia kala. Kwa hivyo kule kunyonyesha ni kama kumpikia, kwa sababu unakula wewe, halafu kinatengenezeka ndani ya mwili, ndio kinapikwa hivyo, halafu anapewa anakula. Kwa hivyo mama atopewa ujira kwa kunyonyesha mwanawe ikiwa yumo ndani ya ndoa ya baba wa yule mtoto. Lakini ikiwa wameachana na mwanamke yuko mbali, lakini bado mtoto ananyonyeshwa na yule mama, hapa ndo yale tuliosema gharama kwa yule baba zitapaswa kufanyaje kutoka, kwa sababu ndoa haipo. Sijui tumeelewana vizuri hapo? Na wamekwenda mno hata watu wa mirathi kwamba ikiwa mwanamume amekufa na mke wake ananyonyesha, bado zile gharama za unyonyeshaji zitatoka kwenye mali ya yule mume kabla haijagawiwa kwenye mirathi, nayo ile itatoka gharama ya unyonyeshaji, kwa sababu amefanyaje? Amekufa. Mbali tena na kwa sababu nikizuka mbali na haki yake ya mirathi, kutakuwa na gharama za huduma ya mtoto katika kipindi cha kunyonyesha. Wameyazungumza hayo katika mambo ya mirathi. Kwa hivyo na hapa analigusa haya, lianna Allah ta'ala ja'ala nafaqata laha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka huduma kwa mwanamke huyo, alaihi, juu ya yule mume, biitibari amali lirdai, kwa kuzingatia kazi ya kunyonyesha, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema walwalidatu, na wazazi, kwa maana ile sasa ya kihospitali, wale wanawake wanaojifungua, yurdina, wanyonyeshe auladahunna, watoto wao, haulaini, miaka miwili, kamilaini, iliyokamilika. Na hili nalo ni ugomvi wetu na wanawake. Wanawake wengi hawapendi kunyonyesha miaka miwili kamili. Wengi wanapenda kumwachisha mtoto katika kipindi cha mwaka mmoja tu. Utasikia nunulie mbatata nusu kilo, Kiazi mbatata usifikiri kinafanywa urojo hicho.
Kinakwenda kuchemshwa, kinapondwa, alafu toto linatiwa mdomoni, kula mabatata hayo, uache kunyonya, kula mabatata hayo. Ndio maana toto linaanza kuvimba kama mbirimbi, huko kwenye shavu kavimba, huko kiunoni kavimba. Hali kwa utaratibu mzuri, utalikuta kama sanamu la michelini toto. Kwa sababu wanawake wengi hawataki kupata ule utaratibu wa kimaumbile mpaka ukamilike. Tofauti na mabibi zetu wa zamani wale wakinyonyesha mpaka utaratibu unakamilika. Unamkuta mtoto wa kishamba hana nguo mwilini, baridi inampiga hata wasiwasi hana, anakwenda mabio tu, mbigiri zinamchoma miguuni, hata wasiwasi hana, yumo tu, anakwenda anaparamia miti, anaanguka, anafanyaje mzima. Ukigongana naye wasema mmegongwa na nondo, kwa sababu kanyonya vizuri kwa mama yake. Siku hizi mitoto mingi inakunywa mwaka mmoja, ananunua yale matoto lak, sio maserelac, majini lake, sio manini, anapewa maziwa ya viwandani tu. Na hiyo maziwa si afadhali? Wengine ndio mabatata, ndizi mbichi zinapondwa, unasukumiwa. Mwingine anatengenezwa uji na unga ngano, umo mwaya twende, unapelekewa. Mwingine Qur'an nasema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamili. Ingawa mbele kasema liman arada an yutimma radha, anayetaka kutimiliza kule kunyonyesha. Kwa maneno yale wanazuoni wengine wakasema basi kwa uchache ingekuwa mwaka mmoja upate nusu, angalau kwa uchache upate mwaka mmoja. Kuna wengine hata mwaka haufiki, wengine miezi 9 tu anaachishwa. Zikiweko sababu za kuachishwa sawa, zinaweza kuwa zipo za kiafya, anaweza kuwa kabeba mimba nyingine, lakini tumesema ukipika utaratibu mzuri wa kumwacha kwanza angalau mwaka mzima, alafu tena usiwafanye kama vidato vya ngazi, watoto 1 2 3 4 unakwenda sawa, Utafikiri unapanda ngazi, ukiwasimamisha wanakuwa kama ngazi. Jitahidi kidogo uweke distance ya mwaka, miaka miwili, inakuwa vizuri. Na kila mtu akumbuke hapa, yeye na aliyezaliwa ndugu yake aliyezaliwa kabla yake amepishana miaka mingapi, na aliyezaliwa baada yake amepishana miaka mingapi, alafu ajue kuwa mama alisumbuka kiasi gani katika kubeba hizo mimba, na ujue kwamba ulinyonya kwa kiwango kipi. Mimi nasema waziwazi, nimepishana na aliyenitangulia kwa miaka miwili na zaidi kidogo, na yule sasa miaka miwili, lakini aliyekuja baada yangu mimi ni miaka miwili na zaidi kidogo. Kwa hivyo mimi sijamnyang'anya mtu ziwa, na mimi ziwa halijanyang'anywa kwangu. Unajua kunyang'anya ziwa? Kunyang'anya ziwa maana yake hujamaliza miaka miwili kashazaliwa mwingine, ile inaitwa kunyang'anywa ziwa. Mimi sijanyang'anywa na mimi sijanyang'anya. Tumefahamiana? Na kila mtu ajitizame hivyo, atajua mambo yamekwenda vipi. Haya, tushuke. Kwa hivyo hiyo tumeelewana. Wa hunaka maana akhar, na iko maana nyingine lazimu, ndilo lazimu, wa huwa anna alwalada yakunu qurashiyan. Kipengele hichi nitakisoma lakini na comment yangu kwamba mtoto atakuwa mkuraishi idha kana abuhu qurashiyan, atakapo baba yake ni mkuraishi, la ummu, si mama yake, fayakunu kufan lizawaji min alqurashiyya, atakuwa ni kisawa cha kufunga ndoa na mkuraishi, wa in kanat ummuhu min ghairi qurashiyin, hata kama mama yake si katika mkuraishi, si katika makuraishi. Hili ni jambo ambalo Waarabu wamekwenda nalo mno na limeleta mizozo katika dunia. Jamii ya Kiarabu ilikuwa ikitaka kufungisha ndoa inaangalia asili za watu. We ni mtu wa aina gani na wa asili gani, na si tu baina ya Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Hili ndio tunaloliona sana sisi katika mtazamo wetu wa kisiasa. Oh, Waarabu hataki kuolewa na Mswahili, si Hili limekuja baadaye sana katika mambo ya siasa, wala silo hili ambalo analizungumza yeye hapa. Yeye anazungumza wenyewe kwa wenyewe Waarabu. Ikishakuwa mimi ni Mkuraishi sharifu, basi mimi binti yangu hawezi kuolewa na mtu ambaye si sharifu. Lazima atoke sharifu, bora atoke Lamu kwa jahazi miezi 3 mpaka aje hapa, lakini awe sharifu. Asiyekuwa sharifu simpi. Tumefahamiana? Siku moja mimi nilifanywa utani, nikaambiwa kwa kuwa wewe shekhe, tunaweza tukakuozesha dada yetu mmoja sharifu, lakini tasa, hazai. Washenzi nyinyi, kama si Ramadhani ningekutukaneni. Mnipe tasa kwa sababu nyinyi masharifu na mimi si sharifu. Yaani ile nasaba imekuwa kubwa kiasi ambacho sasa mpaka kwenye ndoa wanajali, huyu ana nasaba hii, huyu ana nasaba hii, huyu hivi, huyu hivi. Tumefahamiana? Sasa hii inasema mtu atahesabiwa kuwa ni Mkuraishi itakapokuwa baba yake ni Mkuraishi.
Hata kama mama yake si Mkuraishi, lakini haisabiwi kuwa ni Mkuraishi ikiwa baba yake si Mkuraishi, hata kama mama yake atakuwa ni Mkuraishi, kwa sababu nasaba inakwenda kwa baba, basi na usharifu lazima ukamatane na nani? Na baba. Tumefahamiana? Hili mimi sikubaliana nalo, limetajwa hapa kama mfano, lakini nimesema naweka comment yangu. Tumeelewana? Hili sasa hivi duniani limebadilika, limekwenda kwenye uraia. Kuna baadhi ya nchi hasa za Kiarabu, ikiwa baba yako ana asili ya nchi hiyo, unaweza kupewa uraia, lakini si mama yako. Kama baba yako hana asili ya nchi hiyo, hata kama mama yako kazaliwa hapo hapo, wewe hupewi uraia, kwa sababu kwa uraia unakwenda kwa ubabani, hauendi kwa mamani. Na nchi nyingi za Kiarabu ziko hivyo. Kwa hivyo ukienda kule ukitaja nasaba yako, lazima nasaba yako ipitie ubabani, ndio unafika katika nchi hiyo, hapo unaweza kupewa uraia. Lakini kama haijapita ubabani, imepita umamani, hapana cha uraia hapo, hata kama mama yako alizaliwa hapo hapo. Ulaya haiko hivyo. Tena nchi nyingi za Ulaya zinathamini zaidi nasaba ya umamani, kwa sababu hata kama ungekuwa mwana haramu bado ni wao, kwa sababu mama yako sio mtu wao. Lakini kama baba yako ni mtu wao, halafu akapigwa goli la bao la offside, utaingia katika nchi wakati si asili yako. Kwa hiyo limehamia kwenye mambo ya uraia, lakini tunalidokeza tu, limekaa kidogo katika namna ambayo si nzuri. Ahmed sema. Tumefahamiana? Wa mithaluhu, na mfano wake. Twende kwenye mifano ili tutazame na muda. Mnaambie saa ngapi? 11? Sawa. Tunakwenda. Walisema 11 na robo tu tushamaliza watu wa msikiti huu. Walisema hivyo. Mimi jana nilikwenda kibabe babe mpaka 11:30. Tena akanyanyuka hapa mwadhini kunishtua. Asingenishtua ningepitiliza zaidi kwa hamu ya kuzungumza. Tumeambiwa 11:15. Kama we bado unatumia ubavu twende na nusu, mimi nitakwenda mpaka kasrobo. Haya. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, kauluhu subhanahu wa ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema hapa, weka kwenye mabano yote, wa hunaka maana akhar, mpaka mwisho itie kwenye mabano kwa penseli eneo hilo kwamba tumeliwekea comment hapa ili la juu hapo tunasema wa hunaka maana akhar lazim wa huwa anna alwalada yakunu qurashiyan, litenda mabano lote eneo hilo hapo ili upate kukumbuka kwamba tuliweka comment sisi ya kwamba hili sasa linatumika kwenye uraia zaidi kuliko kwenye ukoo. Wa mithalun wa hunaka maana akhar, na kuna maana nyingine wa mithalun akhar, mfano mwingine kaulu subhana wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahr, Suratul Ahqaf. Mwenyezi Mungu anazungumzia habari za mimba na mwanadamu alikotoka. Anasema na mimba yake na kuachishwa kwake ziwa ni miezi 30. Mtoto atakaa kwenye tumbo la mama na atanyonyeshwa kisha kuzaliwa mpaka atamaliza kunyonya ni miezi 30. Sasa ikiwa miezi 30, mimba aghlabu ni miezi 9. Katika 30 ukitoa 9 unabakiwa na ngapi? 21. 21 itakuwa ni miaka miwili au kasoro? Kasoro mwezi huu? Kasoro miezi mitatu. Kasoro miezi mingapi? Mitatu. Sasa anasema na mimba yake na kuachishwa kwake ziwa kwa jumla ni miezi 30. Al-Ahqaf. Yadullu biibarati, inaonesha kwa maelezo yake aya hii ala bayani fadli al-ummi ala alwaladi, ubora wa mama kwa mtoto. Ndo kule hamalatu ummuhu, inaoneshwa fadhila za mama kwa mtoto. Ndo hasa mazungumzo yalikuwa yanakwenda hivyo, lakini maana imepatikana. Lianna siyaka, kwa sababu mtiririko yadulu alayhi unaonesha hivyo. Wayalzamu minhu, inaitalazim bilishara, kwa njia ya kudokeza, ana aqalla muddat alhamli 6 ashhurin, kwamba uchache wa muda wa mimba ni miezi 6. Na hii ndio fatwa ya Shafi kwamba mimba inaweza ikakaa miezi 6 tumboni, kwa sababu ya aya hii ikasema na mimba yake na kuachishwa ziwa ni miezi 30. Sasa kama miezi 30 ikiwa mtoto kanyonya miaka miwili, ina maana ni miezi 24. Hasa ikishakuwa miezi 24 inabaki mingapi katika 30 ukitoa 24? 6. Kwa hivyo akasema kwamba inawezekana mtoto akazaliwa kwa kipindi cha miezi 6 ndani ya tumbo akakaa miezi mingapi? 6. Hivi ndivyo alivyofutu Shafi katika Al-Ummu na katika Risala. Ina maana gani hiyo? Ina maana kubwa sana fatwa hiyo, sioni nyepesi. Kama umesafiri Halafu baada ya miezi 6 tangu umesafiri mkeo akazaa, atakuwa mwanao au mwanao? Shafi anasema ni mwanao kwa sababu anaweza akapatikana kwa miezi 6 kwa hoja ya aya hii. Lakini dunia ya leo imesogea mbali, unakwenda kupima DNA, itakuonesha tu baina damu yako na damu ya mwanao kwamba umo mchango wako au ni goli ambalo hujatoa hata pasi, umetumbulia macho tangu kwa kutoka kwa goalkeeper mpaka linaingia nyavu ya upande wa pili, uweka soko kutizama tu, alafu unaambia wewe umefunga. Umefunga vipi goli hilo? Au hatujafahamika, mmefunika kwa sababu tuko Ramadhani hapa. Hii ni mwezi wa Ramadhani, lazima tufunike funike. Umekuwa ni ball watcher, we kuangalia tu unakwenda ngoe tu zile pasi. Alafu nikifungua goal, unaambia na wewe umeshiriki. Umeshiriki wapi katika ufungaji wa goli hilo? Na mpira hujaugusa. Haya, huyo kesha kwenda kwingine. Lakini siku hizi kuna system za kupima damu yako na damu yake na vinasaba wakakuthibitishia. Ingawa bado kwenye fatwa za wanazuoni hawajafika mahala wakatoa kauli thabiti katika jambo hilo, lakini sayansi imesogea, inaweza kukuthibitishia. Lakini yeye aliputu kwa wakati ule hakuna sayansi ya kiasi hicho. Akasema ndani ya miezi 6 anaweza kuzaliwa mtoto kwa hoja hii. Kwa hivyo akasema tu wakunga waje wamtizame, kweli huyu wa miezi 6? Kama si wa miezi 6 itakuwa maneno tofauti sasa. Kwa hivyo hiyo ndio fatwa iliyopatikana. Imefahamika. Lianna muddat alfisali, kwa sababu muda wa kuachishwa kunyonya amani ni miaka 2. Biqauli ta'ala wa fisalu fi amaini, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema na kuachishwa ziwa ndani ya miaka 2 katika sura Luqman hiyo. Fayabqa lilhamli, itabakia kwa ajili ya mimba 6 ashhuri, miezi 6, min majmu'i almuddati 30 shahra, katika orodha ya muda miezi 30, maana yake miaka 2 ni miezi 24. Wa mithalun rabi, zote ni ishara hizo. Yani katoa kwa madokezo Imam Shafi kusema miezi 6 anaweza kazaliwa mtoto. Watu wa afya nimewauliza wengi, wamesema kwamba miezi 6 mtoto tabu sana kusurvive. Akizaliwa mtoto wa miezi 6 kuja kuishi ni kazi ngumu sana. Wengine wanasema anabakishwa kule hospitali, sijui kuna system yao ya chupa wanamweka, wana system zao za kumlisha mpaka inafika miezi 9 ndo wanamtoa. Na Waswahili wametujengea imani kwamba mtoto wa miezi 7 haponi. Waswahili wa zamani walikuwa wanatuambia mtoto akizaliwa na miezi 7 mimba yake haponi. Kwa miezi 6 anapona, lakini anahitaji kazi kubwa sana. Inakuwa ni sawa sana lile yai lililotagwa bila kuwa na gamba. Kwanza linanuka vibaya lile, kwa sababu limetoka moja kwa moja kwenye utumbo, halijalindwa na chochote, limegusana na kinyesi. Mnalijua yai lile linakuwa kama liko kwenye kifuko, halijatoka na ganda lile. Kwa hivyo kumchunga chunga mtoto wa miezi 6 mpaka akafika mahala akawa anaweza kukabili ulimwengu na hewa hii, kazi yake kubwa sana, si ndogo, lakini inawezekana. Kwa hivyo akajenga hoja Imam Shafi kisayansi kabisa kwamba miezi 6 anaweza kuzaliwa mtoto, na wanasayansi wameprove alichosema al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala na wengine. Kwa hivyo ikaichukua hapa bila kumnukuu. Wa mithalun rabi, tumalize na mfano wa 4, qauluhu subhana washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika jambo, Al-Imran hiyo. Wa qauluhu ta'ala, na kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema fasalu ala dhikri, waulizeni watu wa kumbukumbu, in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamjui jambo. Tunaitafsiri watu wa kumbukumbu, ingawa tunafahamu kwa wengine wanasema ahlu dhikri hapa ni tarika Kadiria, Shadhilia, Nakshabandia, waulizwe wao wale wanaosema dhambi ya kusengenya sawa na vete na bwana mtume kanzema dhambi ya mwenye wale ndio waulizwe ahlu dhikri. Baadhi tunajua wanasema hivyo, lakini sisi hatuendi kwenye tafsiri hiyo. Sisi sema watu wa kumbukumbu, watu wenye kuweka nini kumbukumbu, watu wa takwimu, watu wanaojua mambo ya matukio ya kihistoria ndio waulizwe. Ambao katika dini walikuwepo watu wa aina hiyo, na katika dunia wapo watu wanaotunza kumbukumbu. Ukiingia kwenye mitandao hivi sasa ukasema tarehe kama ya leo matukio gani makubwa yalifanyika duniani, baadhi ya mitandao itakupa alikufa kiongozi fulani, si ilitokea hivi, nchi fulani ilifanyika mapinduzi, si kitu gani kilitokea kule, kulikuwa kuna upepo wa kimbunga, watakwambia. Ahla dhikri katika lile jambo lake pale ni watunza kumbukumbu. Sasa na nyinyi mkiwa mmetatanishika na mambo, nendeni mkaulize wanaotunza kumbukumbu. Fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamjui mambo hayo, kaulizeni wenye kuweka kumbukumbu za mambo. Tumefahamiana? Haya, Kwa hivyo hiyo fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui mambo. Sura Nahl. Yadullu kullu minhuma, inaonesha kila moja katika hizo bitariqi lishara, kwa njia ya dokezo, ala ujubi ijadi fiatin, juu ya kupasa kuleta kikundi almustasharina, cha wanaoshauriwa, wa ahli dhikri, na watu wa kumbukumbu, fil umma, katika umma wa Kiislamu. Ile aya ya kwanza inasema nashauriana nao, inatupelekea kwamba tutengeneze ahlu shura, tutengeneze majlisu shura, tutengeneze kikao maalum cha watu wa kutoa ushauri. Ndo wazee wa zamani wakasema halmashauri, tukapata hili neno halmashauri. Siku hizi inatumika kwenye siasa na serikali, halmashauri ya wilaya, halmashauri kuu ya taifa ya chama, ahlul mashawir, halil mashawir. Halmashauri ni neno la Kiarabu, ahlil mashawir, watu wa mashauri. Kwa hivyo kutengeneza shura, kutengeneza kikundi cha mashauriano itakuwa ni jambo ambalo linafahamika kwa njia ya ishara, kwa dokezo, kwamba ikiwa manake shauriana nao, maana tengeneza vikao vya ushauri. Tumefahamiana? Imekuja kufahamika hivyo. Kwa mtu akwambia yenyewe mnatengeneza kikao chenu cha shura, hati dalil, lete hoja. Hoja ndio washawiruhum fil amri wa amruhum shura bainahum, na mambo yao ni mashauriano baina yao. Kwa hivyo kutengeneza wajumbe wa shura si kosa, na litakuwa limefahamika kwa njia hiyo ya ishara. Imefahamika eh? Washawiruhum. Na ile ya nyingine wa ahli dhikri fil umma, watunza kumbukumbu katika umma huu, kwamba lazima tuwe na watu wanaweka kumbukumbu, tutunze kumbukumbu, sio mambo yanapita tu, hakuna reference, hakuna mafaili, tunajiendea tu. Ukiwauliza watu wa msikiti, mwaka jana mlipochangisha kwa mwaka mzima michango yenu mlipata shilingi ngapi mkilinganisha na mwaka huu, hawajui. Zishakwenda zote kwa sababu haziwekwi kumbukumbu. Tayari time eh? Tayari eh? Eh? Haya basi, naomba mimi nimalize hii haya mapengele mawili. Wa idha taa, basi kweli kweli imekubali vizuri. Tutakuja kuanza hapo wa idha taaraba, panatosha. Asanteni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.